Vipi hali?
Vile salama ni aje?
Salama? Safi, mambo mengine yanasemaje?
Ah, yako fresh kabisa.
Naona unakula mziki hapo.
Ya bado nakula mziki hapa, namsikiliza huyu msanii wangu hapa.
Anaitwa nani?
Ya anaitwa Trezo.
Trezo Ibrahimu.
Ya Trezo Mjumbe.
Trezo Mjumbe. Wewe wimbo wake naona unausikia vizuri kabisa.
Ah, Trezo Mjumbe kweli anajua kuimba sana. Muziki ya Injili anayejua sana.
Ndio. Ni miongoni mwa waimbaji wanaoimba wakiwa kule kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Unamsemaje Trezo kwa nyimbo zake?
Ah, Trezo kweli akazane, anaweza kabisa kazi ya kuimba kwa kuwa anatujuza kumjua Mungu kupitia nyimbo zake.
Ndio. Aha.
Yeah.
Naona upo kwenye gari kali kabisa.
Ya, bado niko kwenye gari hapa.
Hiyo umenunua shilingi ngapi au dola ngapi?
Unajua tena huko Marekani mambo kama ya gari ni kawaida tu.
Umenunua kiasi gani cha fedha?
Ah, siwezi sema, unajua mambo mengine ni private.
Oh, kwa nini?
Ah, unajua tena, unajua mtu akiongea watu wanakuwa wanaweza kufikiri labda anajibrand.
Katika miongoni mwa waimbaji ambao wapo pale Nyarugusu kwa upande wa nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili. Unamkubali nani sana?
Ya kambini Nyarugusu, watu ambao huwa nawakubali sana kwenye nyimbo za Injili kweli ni Trezo Ibrahim, anajua kuimba sana.
Ndio. Mwingine?
Ya, kwa kuwa zaidi sana huwa nafuatilia muziki ya Trezo.
Ndio.
Tena wengine sijui kabisa.
Ndio. Kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Trezo?
Ya, nitakachomshauri tu akaze, najua mwanzo ndio mgumu.
Ndio. Ndio.
Ila ajitahidi tu focus kwenye nyimbo zake. Nafikiri mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Aha, unaona jinsi unasikia muziki wake unaweza ukafika wapi kwa miaka ijayo?
Yaani hizi nyimbo za Trezo hizi
Ndio.
hadi Jumapili nitaenda kanisani kwa sababu hizi zake nyimbo zinaniokoa sana kabisa.
Ndio.
Nilikuwa siendi kanisani, lakini siku hizi nilivyoanza sikia nyimbo za Trezo hadi kanisani nishaanza enda kabisa.
Ndio. Waambie wale ambao labda hawajapenda kufuatilia nyimbo za Trezo.
Ya nitakachowashauri wajitahidi sana wafuatilie nyimbo za Trezo.
Ndio.
Anaitwa Trezo Ibrahimu. Ya wajaribu kusubscribe channel ya Trezo wazidi kupata nyimbo nzuri zaidi. Yeah.
Okay, na tunapokwenda kumalizia, ni msanii gani naye unamkubali hapa nchini Marekani kwa nyimbo za Injili?
Ya hapa Marekani huwa sifuatilii sana nyimbo za Injili za hapa Marekani.
Ila wewe ni wewe na Trezo.
Ya mimi huwa namfuatilia tu Trezo kabisa.
Kweli kweli.
Ya.
Asante sana kwa sababu una mengi ambayo umetoka kuzungumzia. Sasa ukitoka hapo unaelekea wapi?
Ya mimi naelekea home, naelekea nyumbani.
Waambie neno moja waimbaji wa Injili hapa Marekani.
Ya nitakachowaambia tu wajitahidi wa focus, wakuwe kama ndugu zetu Trezo anavyo focus kwenye nyimbo zake za Injili.
Ndio.
Ya.
Na unavyoona kwamba Marekani waimbaji ni wengi kabisa, tena wengi sana.
Ya waimbaji ni wengi sana kabisa.
Wewe
Walomona ni wengi sana.
Na wewe unatarajia kuwa mwimbaji kesho?
Na ya kuhusiana na uimbaji, la sio, naweza sema sio kipaji changu.
Wewe una kipaji gani?
Mimi sina kipaji chochote kile.
Kweli?
Ya.
Sasa gari nyeupe, wewe mwenyewe umevalia nyeupe. Nini kwa nini?
Ya, si unajua huwa nataka sana mambo yaani ya vitu vya kufanana fanana zaidi sana. Ndio mimi nataka sana. Mdhamini? Ah, hapana kabisa.
Haujawahi kukutana na mdhamini?
Bado.
Unatamani kumuona?
Ya natamani kumuona.
Okay, soon unaweza ukakutana naye. Nini ambacho unaweza ukamwambia mdhamini? Yuko hapa hapa Lancaster, Pennsylvania.
Ya
Mzee wa fashion, wa Pro Max.
nikimuona ndo naweza pata kitu cha kumwambia.
Yes. Thank you so much. God bless you too. Yeah?
Ya nikibahatika kumuona ndo nitajua cha kusema. Ya.
Basi waage watazamaji.
Ya wajaribu sana kufuatilia channel yetu ya Bienve TV ya ili wapate mambo mazuri zaidi.
Bienvetv. Asante, kila la heri.
Asante pia.